Ni furaha ya taifa, yaani ni furaha ya taifa zima, kwa sababu tunamsherekea ama kumfurahia Tanzanian Sweetheart.
Furaha kubwa. Eh, bana. Yes.
Karibu sana mtazamaji wa 69 Media Pro, lakini pia mfuatiliaji wa The Gossip Table. Tayari kipindi chako pendwa, kipindi chenye kilichotaradadi
Akipitwi na kitu.
akipitwi na kitu, yaani sisi
Wewe tu hapa ndo sehemu unapata uhondo. Kwa wale ndugu zetu ambao tumeambiwa tangu juzi, jiungeni na timu ya 69 Media Pro.
yes.
Maanake hii ni timu.
Yes, safi kabisa. Hii ni timu na sisi hapa ni 10 over 10 minus nothing, yaani hakuna kipingamizi.
Bana. Yeah. Mwanzo.
Mimi hapa ni Sami Baby Mtumbari, mzee wa dafudafuti Nigei Gwala kwanza.
Mimi naitwa Ching the baddest. Baba lao.
Siamini macho yangu wewe tena yaani mara hii ni mara ya mwisho.
Mtu mwenye bahati zangu. Au.
Bahati ukitumia vibaya wewe, yaani wewe una bahati kama Wema Sepetu.
Hamna, hamna, hamna. Hamna, nikwambie kitu kimoja.
Itakuwa nyota yenu moja. Hivi umezaliwa mwezi wa ngapi wewe?
Mimi nimezaliwa mwezi wa 10. Mimi star, unajua kwa mastaa wote wamezaliwa mwezi wa 10.
Wa 10. Mwezi wa 10. Wewe nyota yako inaweza kama sio nge, wewe nyota yako.
Mimi nyota yangu ya Simba.
Aya, Simba basi.
Man.
Simba ndio nyota yako.
Yeah, nyota ya Simba Diamond.
Wacha kwa hiyo ni
Maana si unajua Diamond akiingia sehemu.
Ndio maana na wewe umeingia sehemu umewatisha akasema
Bana.
Huyu arudi nyikani.
So mambo yake.
Yes, kwa mtu unapopata bahati ya kwanza ya pili unamshukuru sana Mungu.
Yeah, alhamdulillah ni kitu kizuri katika maisha. Unajua unapopitia changamoto tofauti tofauti, unajua hiyo ndio inakuonyesha kwamba Mungu anakukumbuka na wewe pia ni moja kwa attention kwa vitu ambavyo wewe maybe unavi process kuvifanya.
Yeah. Yes.
Unaona? Yeah, ni kitu kama hiko. Kwa hiyo inatokea bela kama ajali tu ambayo yes.
Kama ajali. Sawa, Mwana FA aliimba subira haivuti bangi, haivuti nyagi, inavuta heri tu.
Bana.
Kauli hii imejidhihirisha kwa Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu baada ya kujaliwa, kubarikiwa na Mwenyezi Mungu kupata mtoto, na si mtoto tu bali mtoto wa kiume.
Navuta heri. Yeah. Mashallah.
Tuseme hongera nyingi sana kwa Wema na Whozu.
Yeah.
Ila Whozu Igwe.
Igwe.
Wachaga wanasema Whozu mjengee sanamu na Igwe.
Igwe mara ya pili. Igwe mara ya tatu.
Mimi nafidia.
Da, noma sana.
Wachaga wanasema Whozu mjengee sanamu.
Yeah.
Ameupiga mwingi.
Kafanya vizuri. Na ujue bana, katika maisha ukiwa una kiu na kitu kikubwa sana alafu Mungu anakupa sasa, yani uko tayari kwa kila kitu, unapokea, maanake furaha yako inakuwa zaidi ya furaha.
Ni kweli kabisa. Ndio, inakuwa zaidi ya furaha.
Noma sana.
Sawa. Pongezi zimekuwa nyingi sana kwa Wema Sepetu kupata mtoto wa kiume jana majira ya saa 11 jioni hivi inavyosemekana, baada ya kuona posti ya Maimartha Juma Lokole wakiposti na sisi tukajua ha kumbe ni kweli, na baada ya Wema na Whozu kuthibitisha ni kweli na ni mtoto wa kiume, sababu mimi niliona kijimguu fulani kimevalishwa soksi ya blue na tunajua blue ni rangi ya watoto wa kiume.
Yeah. Yeah.
Sawa. Sasa baada ya Wema Sepetu kuposti vile, pongezi zikawa nyingi sana. Nikashuhudia pongezi ya kwanza mimi niliona kwa macho yangu ni Mama Dangote alipongeza ama alicomment kwenye ile post ya Wema Sepetu.
Yeah.
Sawa. Alicomment kitu kizuri tu sana Mama Dangote na kuandika comment nzuri kabisa ambayo mimi niliiona na natamani niisome hapa kabla ya kwenda kuzungumza kile ambacho kimetufanya tuzungumze hapa. Hadi Mama Dangote amewazidi. Hey, sawa, Mama Dangote kwenye comment ya kwenye post ya Wema aliandika Mungu ni mwema mami yake, akaweka na comment na vi emoji vya love, akaja Test Chocolate akaandika nyinyi mashallah. Lakini pia comment hazikuishia hapo, tukaona comment ya Nifa, comment ya Reisi, Aunty Ezekiel, tumeona Jokate Mwegelo, Petimani, tumeona Zamadi Mketema, Lava Lava, Mona Lisa, Director Joan, kina Mimasi, Jennifer Kiaka na wengine wengi, kina Mashalavu waliweza kumpongeza Wema Sepetu.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini sasa story ambayo iko mjini inazungumza hivi: kwa nini baadhi ya Bongo Movie Queen ama Queens hawajaweza kuonesha ama kuappreciate kile ambacho kimetokea kwa Wema Sepetu, akiwemo Irene Uwoya, Kajala Masanja, Lulu Diva.
Yeah. Yeah.
Na tunajua hawa pia especially Kajala na Lulu Diva walikuwa ni watu wa karibu sana na Wema Sepetu, tukimtoa Aunty Ezekiel na Jackie Wolper ambao nao pia kwenye ile baby shower walionekana, au kwa sababu kwenye baby shower hawakuwepo.
Yeah, for sure. Ndio. Kiukweli kwamba katika maisha sio kila mmoja ambaye atakuwa excited na wewe.
Ndio.
Unaelewa, ni atafurahishwa na kila kitu ambacho wewe uko nacho. Lakini pia katika maisha yetu pia kuna mapambano, unatakiwa mtu ujipambanie mwenyewe bila kumwangalia mtu.
Sure.
Which is sio kitu kibaya kwa Wema Sepetu kwa sasa hivi, kwa hii situation nzuri ambayo anapitia. Nadhani kama kwa Kajala na Irene Uwoya wangeficha yale makucha yao.
Yes.
Umeelewa? Kwa sababu hili swala la taifa.
Hili ni la taifa, just imagine, yani mpaka mtu toka na chilindilindi kule amelijua na amemsifia, ambao amempongeza Masepetu sembuse nyie ambao watu mmetembea mitandaoni muda wote.
Bwana. Yeah, hili swala, yes, hili swala la taifa manake umewataja watu ambao wamecomment.
Yes.
Tukija hao watu wakina Peti Imani, wakina na Peti Imani umemtaja hapo, umemtaja Mimi Mars, Jokate Mwegelo.
Yes, kina Jokate Mwegelo, kina Nifa.
Unakumbuka kipindi Wema yuko na crew yake na ma BFF wake, in short yuko na team akina Lavalava, hao nilikuwa washikaji sana, umeelewa, akina Jokate Mwegelo, wote hao wameonyesha ile appreciate excited ya Wema Sepetu kupata mtoto kutokana na kwanza ni muda mrefu ilikuwa ni kiu, lakini kitu kikubwa surprise kwamba baada ya baby shower jana hapa, sijui juzi tulikuja hapa ghafla tu.
Yes. Yes, ndio. Yep. Ndio. Jana tu tumezungumza.
Sasa mimi nilikuwa najiuliza hii issue itakuwa imefanyika muda kidogo, wakaiachia the right time, kwa hiyo wakaunganisha na matukio ya mtoto na nini vitu kama hivyo.
Labda huenda ilifanyika kabla. Sasa vitu vimeanza kutembea baada.
Lakini tuangalie, tusubiri muda tuone, inawezekana bado watu wanaoposti ni wengi. Tumeona hata timu ya comedian akina Baba Angela, ushanifahamu.
Yes. Yes, tunaelewa.
Yaani Tanzania nzima imesimama imesema alhamdulillahi rabbil alamin baada ya kuona Wema Sepetu kajifungua mtoto wa kiume.
Ndio. Sawa. Umesema of course tusubiri labda watakuja wataposti baadaye, si ndio? Lakini nikiangalia posti ya mwisho ambayo Irene Uwoya kaiposti ina dakika 13. Ameposti akiwa Arusha, amesema I love you Arusha. Kwa hiyo it means kwamba yupo mtandaoni all the time.
Yuko busy, yuko busy.
It means kwamba hajaona comment za watu maposti, kwa sababu alikuwa anaweza kumposti hata muda huu, lakini ndio kwanza dakika 13 zilizopita ameposti picha yake akiwa Arusha.
Mimi kwangu mimi sio shida zetu, kwa sababu dakika za mwisho ni maisha ya mtu, umeelewa?
Yes.
Kama yeye akuguswa na iko kitu, umeelewa vizuri. Kuna watu walipokufa mbwa tu, umeona paka Wema Sepetu kwa wameweka msiba kwa Wema, na tumeona watu waliojitokeza pale.
Ndio.
Nampongeza sana Aunty Ezekiel,
Pia kuna Shamsa Ford.
Shemsa Ford, ni marafiki.
Ndio kwanza alikuwa akipokea simu, yani ndiye alikuwa msemaji wa familia.
Unajua kuna ile Gen Z ya zamani ilikuwa lazima iungane kwa pamoja.
Sure.
Kina Shemsa Ford, wakina Irene Uwoya tunaozungumzia, Wema Sepetu mwenyewe, Kajala Masanja, Aunty Ezekiel, umeelewa? Wapo wengi, Rose Ndauka, wapo wengi sana.
Na mara mwisho best friend ambaye alikuwa naye ni Lulu Diva. Hapo sasa kwa Lulu Diva hapo.
Lulu, kwangu mimi Lulu mimi ninavyomuona kama kuna kitu.
Lakini watu wanasema kuna wakati unaweka kitu kipo na kilitokea, waligombana watu wawili, na hiyo issue pia aliingia Juma Lokole, alivalia njuga tunakumbuka, akazungumza na Lulu, akazungumza na Wema, lakini baadaye hatukuona tena Wema na Lulu wakiwa pamoja.
Hawa watu wawili. Yeah.
Pia ilitokea ile situation ya Lulu Diva kufungua duka lake, watu walitegemea kumuona Wema lakini hawakumuona Wema Sepetu, waliwaona mastaa wengine kama Kajala, kina Fahyvanny, kina Paula na wengine wengi.
Yeah.
Sasa inapotokea issue kama hii, huenda pia kwenye kuhudhuria sherehe Wema alikuwa anaweza kuwa na excuse sababu ya hali yake, huenda alikuwa hakuwa anajisikia vizuri.
Yeah.
Lakini inapofika hatua kama hii ya Wema kapata mtoto, ilikuwa inatakiwa watu kuweka tofauti zao pembeni na kuweza kuungana naye, at least basi hata mpe hata ile pongezi ya kinafiki.
Yeah. Unajua sisi kiukweli, mimi mpinzani sana, mimi ni shabiki sana wa Wema.
Yes.
Unaelewa? Kikubwa kwanza turudi nyuma, amesafa kwa muda mrefu.
Hiyo sure.
Umeelewa? Yaani kitu ambacho amesafa kwa muda mrefu. Maybe labda kuna watu walikuwa wanapenda hiyo hali yake ya kusafa, awe na watu wanamsema maneno ya ovyo kwamba hajapata mtoto, sijui azai na nini.
Sasa hapo ndio umesema. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanafurahia, ndio.
Umeelewa vizuri? Inawezekana kuna baadhi ya watu walikuwa wanafurahi hilo jambo baada ya kupata mtoto nao kama amechukizwa. Hata tukiangalia hata kwenye ile podcast ambayo walikuwa wanafanya Aunty Ezekiel, Irene Uwoya, Kajala Masanja na nani mwingine pale alikuwepo, Wolper, si ndio? Ulikuwa unaona kuna baadhi ya vitu Wema Sepetu pale alikuwa takiwa awepo, lakini kutokana na sitofahamu za huku na huku, na tukaona pale na sisi tunajua kabisa wanamzungumzia baada ya mtu mmoja kutoka kwenye group, maana walikuwa wawe watano, umeelewa?
Ndio.
Baada ya mmoja kutoka kwenye group, sio shida zetu, kila mmoja afanye mambo yake, wakawa wanajichekesha kinafiki na nini.
Sure.
Lakini Ukija kwenye ukweli zaidi ni furaha, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani kiasi kwamba Wema Sepetu sasa hivi lile jambo ambalo kiu yake ya muda mrefu sasa kapata maji ambayo na si maji tu, maji ambayo maji fulani hivi ambayo si unajua bwana, ni furaha kubwa.
Ulisema Zamzam.
Kwa hiyo kwa watu waliojitokeza kwenda kumsupport na kuposti kwamba hongera ni wengi kuliko wachache. Umeelewa vizuri?
Sure.
Yaani ni wengi kuliko wachache. Sasa sometimes hata hawa wanaopost vitu vyao inaonekana visiende, wakajiona jamani, mimi nina roho gani?
Ndio.
Mimi hata kama ni mimi na roho gani? Kwa hiyo kuna dakika za mwisho mitandao pia inakuwa inakufunza. Na kwa sababu unakuta ukiangalia Mama Dangote kaposti, ukiangalia labda wasanii wakubwa wakubwa wote ambao tunawajua sisi wameposti, wengine hata hawamjui Wema aje kukaa karibu naye, ushafahamu.
Ni kweli.
Lakini lile jambo la kuhaso kwa muda mrefu kutokupata mtoto na kupata mtoto watu wanalijua for long time, unaelewa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia sio shida zake Wema kutokupostiwa na watu kama hao, kwa sababu tushajua mnafiki ni nani.
Na mzuri ni nani?
Yes.
Sawa. Story ndio ilikuwa iko hivyo, ilikuwa tunazungumzia issue ambayo inaendelea kuhusiana na Wema Sepetu kubarikiwa kupata mtoto wa kiume, lakini kuna baadhi ya watu ambao wameonyesha furaha yao, wameshirikiana na Wema Sepetu kuonyesha furaha yao, kushare furaha, kushare huzuni ambayo alikuwa nayo Wema Sepetu. Wengi wamelia, tulimwona Aunty Zeki analia, Jack Wolper, kina Shamsa Ford walikuwa wanashirikiana na Wema sababu Wema akapitia situation ngumu, amesemwa sana kwenye mitandao, amelia sana.
Kilio kikubwa sana jamani.
Mara ya mwisho nakumbuka interview ambayo alifanya, alisema kwamba nimetumia mitishamba kila aina mingi sana, tunaelewa vizuri, lakini bado hakuendelea kukata tamaa, Mwenyezi Mungu akaendelea kusimama naye.
Yeah, nakumbuka.
Sasa ambacho tumekizungumza hapa na ndio story ambayo imetukalisha hapa kuhusiana na watu ambao hatujaona wakishirikiana na Wema Sepetu kushare ile furaha kama IRENE Uwoya, Kajala, Lulu Diva, watu ambao walikuwa ni karibu zaidi na Wema Sepetu.
Jamani, hiyo
Shida ni gani ama shida ni nini?
ni roho tu. Sometime moja bana, mimi najiuliza kweli. Unajua kuna wakati lazima ujiulize hili jambo hili si la kawaida. Umeona? Labda kutoka hajaalikwa kwenye hiyo baby shower.
Labda
Inawezekana, maana huwezi kujishobokesha au vipi?
mfano kama baby shower imefanyika siku za hivi karibuni, tunafahamu Kajala Masanja yeye amesafiri, tumeona posti zake, alikuwa yuko I think ni nchini Thailand na Paula. Sawa, hata kama kuhudhuria, lakini alikuwa anaweza pia kumpongeza mwenzake.
Okay, tuache hiyo, tumzungumzie
Yaani wasitafute visingizio hao watu.
tumzungumzie Jack Wolper. Umeona Jack Wolper na utofauti na yote, hajaonekana na Wema kwa muda mrefu, lakini ule urafiki wake wa muda mrefu akaona hapana.
Yes.
Na ule ndo unajua wanawake sometime unaweza ukawatetea kwenye jambo fulani, lakini baadaye kumbe wanachukiana.
Wanawake tuna wivu sana.
Sasa mimi najiuliza kama Jackie Wolper ameweza kutokea, hata kama kapewa mwaliko au hajapewa, lakini lile swala alivyo, mimi naamini kuna mialiko imetoka kwa watu wote, umeelewa? Kwa sababu lile jambo si jambo la heri. So kwamba lile jambo limeenda ovyo ovyo, ni jambo la heri kwamba tunatarajia kupata kitu fulani.
Ndio.
Jackie Wolper ameonekana, umeelewa? Mimi nimefurahi kwa sababu Jackie Wolper mwenzake IRENE Uwoya, si ndio? Hao ndo ma BFF. Kwa taarifa zilikuwepo bwana, mimi naenda sehemu fulani, mimi inawezekana, unajua.
Yeah, sure.
Lakini kwa Lulu Diva, mimi nadhani Lulu Diva ana mambo yake.
Ndio kwanza post yake ya mwisho jana kaonekana yuko dukani, kaposti na mambo yake ya dukani dukani, yani zile promotion za dukani.
Sisi tuwapongeze hao ambao wamejitoa kwa kweli, wamemposti, wamempongeza.
Sure.
Maana kuna kuposti na kumpongeza, umeelewa kwamba yes, sasa umefanikiwa, you did it. Yes.
Sawa, kwa upande wako mtazamaji ama shabiki pia ama mfuatiliaji wa mambo ya wasanii, watu maarufu, komenti yako ni ipi kile ambacho kimefanywa na baadhi ya mastaa kutokushirikiana na Wema Sepetu kwenye kile ambacho kimeonyesha ni furaha ya taifa zima, kwa sababu kila unakopita hivi mtandao, kila ukiscroll ni Wema kajifungua, kila ukienda mtandaoni Wema kajifungua.
Yeah.
It means kwamba kila mtu ameappreciate. Kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na kile ambacho tumekizungumza hapa?
Yeah.
Basi ruksa ni sasa kuandika maoni yako hapo, unaandika kile ambacho unahisi ni sahihi ukizungumza nasi pia tuna kuappreciate kwa kile ambacho tutakuwa umekiandika hapo.
Yeah, for sure.
Lakini tutaendelea kuwa mtu wetu wa karibu zaidi kama utaamua kuichagua 69 Media Pro kwa kusubscribe, unabonyeza alama ya kengele, una like na kushare, unakuwa na familia wetu pendwa zaidi, hususan kwenye vipindi vyetu vyote ikiwemo The Gossip Table.
Basi nikukaribishe pia pale mjini Instagram ndo kuliponoga. Yaani huko ndo kumechangamka.
Ukisikia mjini kumenoga, rudi nyumbani.
Wema mambo lele lele, mambo hivi.
Mambo yente yente.
Alosema azai sasa kazaa hivyo.
Aibu kwenu sasa.
Kwa hiyo tukutane pale Instagram, follow, comment, vitu ni vingi sana, inakuwa ni fresh kabisa. Facebook andika jina la 69 Media TZ.
Yes.
Na TikTok mimi napatikana kwa jina la Awote, Instagram napatikana kwa jina la Chingwizi, Facebook unapatikana kwa jina la Wiz Ching.
Yes.
Yeah, man.
Noma zaidi. Lakini mimi kwa upande wangu mimi hapa Instagram Happylisha02 nanipata kwa uzuri zaidi. Kule TikTok Ontasami baby, toto fulani hivi kina baby face.
Bana.
Behind the camera it's my man Alalani.
Ale aleni. Yeah, man.